Bosi, nimegundua kwa nini hatuuzi. Haturogi. Roga. Yaani unaona pale kwa kina Sabrina. Na vitu yao hata sio matamu eti wanauza. Mimi nimepita naona wateja wamefurika ndani hivi nganga. Nikupe namba ya Kamchape. Umpigie. Yaani umesikia? Ana hata wateja wasipokuja majini watakuja watakula tu. Umesikia? Ana majini hivi.
Wewe toa ujinga hapa, shika peleka supu pale dukani. Alafu acha kunizoea sana.
Alafu nasikia bosi, Steve anatutia hasara huyu. Anatoa masupu kule hadai hela, anawaachia watu hela tu. Tunapoelekea biashara itakufa. Anadhani ng'ombe tunaziokota. Ng'ombe hatuziokoti. Unanisikia Steve? Kilikuja kinatia huruma hapa, kinaomba kazi, kimepewa kazi, kinaona kazi kuifanya hiyo kazi. Acha sasa ipoteze kazi ili uone ilivyo kazi kuipata hiyo kazi. Steven, Katavi inakuita. Utaenda kufanya, utarudi kijijini Steve. Ukafanye kazi uliyosomea. Rudi tukuchane. Atuharibia biashara huyu. Ah.
Yaani mimi nimechoka.
Nani fundi? Aya, karibu.
Mbona supu yenyewe hivi ipo hivi?
Eh?
Mimi sinywagi supu ya hivi bana. Wewe rudisha, nitakuja kunywa mwenyewe huko huko ofisini kwako.
Yaani umesikia hii supu unaona basi anaiona vibaya. Ni nzuri leo tumetengeneza tamu. Hebu kula uone, kunywa.
Aziza siku hizi kama mbabaishaji sana. Supu gani ambayo nakwambia uniletee? Hebu rudisha, nitakuja kunywa huko huko.
Eh?
Rudisha hii supu, nitakuja kunywa huko huko. Aziza siku hizi kama mbabaishaji sana.
Ngoja, umesikia? Bwana usiniambie nirudishe, kunywa basi kwanza.
Rudisha, nitakuja kunywa huko huko. Mbona unaletea vitu vya ajabu?
Umesikia kunywa, wewe ndo mwanaume mwenzangu bwana, kama tunaangushana wanaume kwa wanaume unafikiri nakuaje? Mbona ndo hii wanakunywaga watu wote? Yaani umesikia? Saizi kabla sijakuleta nimetoka kumpelekea dazeti kule, tena kaipenda kweli. Afu eti saizi wewe uitaki.
Ah, rudi sawa, tutakuja kuchukua vyombo.
Nafuata vyombo basi, kula haraka. Umeona hivyo nzuri, umeona hivyo nzuri. Nakuja.
Hizi hapa zile sumu za kuua mende, kongoni, kiroboto, tetere, siafu, mchwa. Ni sumu kiboko ya kuua wadudu wasumbufu waleta kero, ndo hizi hapa hizi. Sumu inaua mende, kongoni, kiroboto, tetele, siafu, mchwa, bei nafuu. Kujaribu kwake bure, unaruhusiwa kuua mdudu wote anayekuuzi na hapo hapo unashuhudia ukweli na hakika zaidi vile vile. Inaua mende, kunguni, kiroboto, tetele, siafu, mchwa.
Yaani wewe kazi zote umezikataa, umeamua uuze sumu. Unafikiri wadudu wanakuchukuliaje?
Ah.
Unazo ngapi?
10 hapa tunazo 10 hapa.
Nakuungisha. Umesikia nitakuungisha.
Ndio.
Ngoja nikichukua mshahara nitakuja nichukue basi, sawa?
Ah, chukua namba yangu ya simu basi.
Sitaki.
Wewe mshamba nini? Sasa bila namba yangu wewe unanipataje sasa?
Utalia.
Sasa bila namba yangu sasa unanipataje? Wewe mshamba wewe.
Dada kwema? Naona biashara inaendelea. Kuna mzigo hapa, si utachukua. Sahani hizi hapa nauza hapa, nauza. Shingapi? Wote ngapi unanipa shingapi? Ziko tatu hivi kwa Usikie, sio vya wizi, wizi gani jamani?
Hizi sahani umeiba hizi.
Wakati mimi sinafanya kazi hapo nyuma, lakini mimi pia ni machinga. Nikitoka kwenye hii kazi naenda kuuza vyombo. Kwa hiyo nikiwa
Sasa kwa nini machinga niletee 12?
12. Sije si washanunua wengine.
Kaka usinunue.
Zimebaki tatu kwa sababu wengine washanunua. Chukua sasa. Sasa sikia, au shika hivi nitapitia hela. Hapana nini dada, check mzigo oji kabisa hizo hapa unaona? Made in nini? Check hapa. Check, soma hapa. Soma hapa hivi. Made in nini? Chukua sina wewe dada. Uzuri ni original, hata ukipasua zipasuke, ukidondoka wewe unafanya biashara. Shika. Ni original hata upasuka zipasuki. Eti nadhani masi au nikuonyeshe moja? Eh? Basi kwa unashikia, nakuonyesha moja. Angalia, angalia. Angalia zilivyo original utazipenda. Angalia haipasuki, angalia.
Ona. Si hapa naiachia, ona.
Kaka. Toa takataka zako, usio kanivunjia, usio kaniharibia wateja wangu. Toa takataka zako ondoka, nimesema sinunui.
Tunapoelekea nitakuchoka. Sijui unanielewa Steve? Kila siku naangana na swala hilo hilo moja. Eh? Na kununulia kofia mara ngapi nimekununulia kofia iko wapi? Unataka tu mimi nionekane mbaya hapa. Na ulivyo na dharau unaongea na wewe unaangalia barabarani. Steve, sinaongea na wewe mimi? Ana mama tunamkodolea nani? Hem, toka usiniangalie mimi. Ha, juzi umepeleka sahani kule nne, mbona umerudi na sahani na sijaziona? Sahani ziko wapi?
Yaani sahani mimi nilipotoka pale jana nimuuzia supu dazeti. Nikapotoka dazeti nikaenda kwa kina Damasi. Kwa kina Damasi nikakusanya vyoo vyote, mbona sahani nilizileta zilikuwa sawa tu.
Siku zote ukipeleka sahani si unanionyesha? Mbona hujanionyesha?
Yaani nilipozirudisha nikaweka, ilikuwa pale chini karibu na jaba na tray pale.
Sasa hizi sahani nani anazichukua humu ndani jamani? Yaani vijiko ndo kabisa vimepungua vimeisha. Kwa kila siku mimi nitakuwa nanunua vyombo humu ndani jamani. Mbona mnanifanyia hivyo? Haya, mayai pale. Jana tumetoka mayai yamebaki mangapi na sasa hivi yako mangapi? Nimefika nimesema mayai ya kupungufu.
Mayai. Mayai kuna mtu alisema atanitumia hela kwenye simu akuletee.
Unasemaje Steve? We mtu umjui?
Alinionyesha biashara zake kwenye simu akania, hapo unajua usimdharau usiyemjua. Biashara zake zote anaonyesha kwenye simu, ni mfanya biashara mkubwa tu.
Mungu wangu.
Kwa nini kasema?
Kwa hiyo sasa hivi tunafanya biashara hivyo, si ndio? Ndaro.
Wewe Ndaro unaitwa wewe?
Wewe Steve, mbona tunamaliza kula wanawishi humu?
Ha?
Mbona tunamaliza kula wanawishi?
Watu hawajanawishi.
Sasa kila kazi nitakuwa nafanya mimi peke yangu. Vyombo naoshaga mwenyewe.
Wako wapi?
Watu kwa wanaosha na wanaosha wenyewe. Huyu anakuja kukaa kazini tu, kama anataka mshahara tu anaongea.
Sikia, mjo hapa. Mimi naongea naye vitu vya maana hapa.
Nini?
Unakuja kumwambia swala la wateja sijui nini.
Kafanyaje kwani? Kafanya nini Steve?
Ah, akauza mayai, anasema eti mteja kwamba mwambie atamtumia hela kwenye simu. Kwa hiyo ndio biashara mnazofanya hapa.
Ndio tabia yake.
Kwa nini mnanifanyia hivyo lakini? Ah, sichoka mimi jamani. Ah.
Ndaro njoo tufanye kazi mzo. Pole boss. Pole. Pole, pole ni kwa kukaa.
Nyie vipi? Mbona mnapokea hivyo na bosi wenu?
Bosi kuna muda anajiziuka, anakuwa na asili ya uonevu onevu. Unajua matajiri hawa. Sio kama nyie.
Poleni na kazi.
Hivi jumla yote shilingi ngapi ulisema?
Hapo bili 6,000, sio 7,000, sio 8,000. Ni humu humu katikati. Lakini
Kwa kaka, mbona sikuelewi shilingi ngapi? Si wote wawili, maana umetaja 8,000, 7,000, 6,000.
Nani? 6,000 nimekumbuka 6,000.
6,000.
Eh.
Umeelewa? Una hakika 6,000?
Nani hii vipi? Inayobakia ni keep change au?
Mleta chenchi yetu bana, toka.
Jua kali ile unaona hela rahisi au?
Kumbe na nyie mna njaa kama mimi. Basi, basi. Ndio maana najipendeaga zangu wazungu. Nyie.
Sijamuona. Subiri kidogo, subiri kidogo nakupigia.
Umesikia? Hivi mtu akila chapati au supu bila nani mandazi, akawa na supu moja akatoa 10,000, chenchi unamrudishia, nipe chenchi yote. Kwamba basi kata 6,000. Kata 6,000. Kata mkono boya wewe.
Afu wewe kenge wewe.
Dada, mama tunakula vitu hivi chini. Mbona kama ni mateso au kusumbuana kwanza kusafisha tena? Hiyo tunakula kama watu wengine wanakula tu kistaarabu wadondoshe vitu. Bado mna hela hii? Eh?
Bana, ichukua vyombo. Ah. Muone. Ndio maana anafokewa.
Msinune bwana, au niwape show kidogo. Unaiona hii? Inaitwa nini? Chapati. Cha eti wanacheka. Karibu sana kiongozi. Mzima.
Nzima kabisa, niambie.
Asante. Mimi ni mhusika hapo, tunatoa chakula, tunatoa yani business zote, mambo ya kula, mavinywaji, manini.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue labda kama unaelekea kwenye chakula hapo nikakuhudumia chap chap.
Okay. Naomba chapati sinapata?
Yeah, zipo.
Basi naomba niwekee chapati mbili, niwekee na supu na maji makubwa. Maji naomba ya baridi.
Ah, okay.
Eh, ndio ya baridi.
Ah, okay, karibu sana. Lakini samahani kwanza. Hivi ukiniangalia hapo unaweza kaamini kama na mimi sijala.